Kwanza, kama imebidi kumwacha, umwache kwa talaka moja. Habari ya talaka za mkupuo, nimekuacha mbili, nimekuacha tatu zote. Wengine wanachupa mpaka wanakuambia nimekuacha 10, wakati idadi za talaka huwa hazizidi tatu. Lakini pili, kabla ya kumwacha mchunguze hali yake. Ni makosa kumwacha mke akiwa katika siku zake. Wanaume wanakurupuka tu, angalii. Bimaana umwache akiwa msafi. Na usafi wenyewe, kwa kuwa umetia nia kwamba mke wangu sasa ameingia katika mwezi wake, nimetia nia kumwacha, so unamsubiri atoharike, asafishike. Ule usafi pia bye bye, usimguse. Lakini kubwa kuliko yote, akae na wewe humo humo nyumbani, eda akalie humo mpaka eda itakapokwisha. Ni moja kati ya mawili, unaweza kujirudi ukamrudia, kwa sababu kilicho mbali na macho kiko mbali na moyo. Au kama huna nia kumrejea, tekeleza agizo la Allah katika Suratu Talaq, ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, pindi mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, muwaache katika tahara, katika usafi, usafi ambao hamjawaingilia ndani yake, kisha hisabuni masiku ya eda. Kisha Allah anasema fattaqullaha rabbakum, mcheni Allah mola wenu mlezi, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwafukuze, msiwatoe katika majumba yao, acheni wakalie eda humo ndani.